Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wakati huu ndugu watazamaji na wale ambao mnatufuatilia sisi, kwa majina naitwa Jonas Bigaye Mhati au wanapenda kuniita kama Teacher Bigi kwa namna ninavyoweza kufanya kazi zangu. Mimi ni mkufunzi wa mafunzo ya udereva kutoka shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School. New Vision VTC Driving School ni shule ambayo inaendesha mafunzo ya udereva katika mji wa Dar es Salaam. Tunapatikana katika maeneo mbalimbali. Ukienda Kigamboni utakuta tuna branch mbili, ukienda Morocco tuna branch mbili, ukienda Magomeni tuna branch pale Magomeni Usalama. Tunapatikana pia Buguruni, Sheli, lakini pia Gongo la Mboto, Banana, bila kusahau mjini Dar es Salaam maeneo ya Lumumba shule ya msingi, Mnazi Moja, mtaa wa Tandamti, lakini pia katika jengo lililokuwa la Wizara ya Miundombinu ambalo linaitwa Holland House. Mahali hapa pana benki ya CRDB, mkabala wake kuna benki pia ya KCB. Lakini pia tunapatikana Samola katika jengo ambalo lina supermarket inaitwa Discount. Kwa hiyo New Vision tunafanya vizuri sana kama unavyoona kwenye mtandao. Tunaendesha mafunzo yetu kisasa kabisa kama wanavyofanya nchi zilizoendelea. Ukienda China, ukienda Uingereza na mahali pengine pote wanafanya mafunzo yao kisasa kabisa, na sisi tumeamua kuhamishia Ulaya kuja Tanzania. Sasa siku ya leo nakuletea somo la ukaguzi wa gari, na huu ni mfululizo wa vipindi vyetu vya mafunzo ya udereva, na kichwa cha habari hasa ni lijue gari lako. Kwa hiyo nikukaribishe sasa ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa New Vision VTC Driving School tuweze kushirikiana katika somo hili la ukaguzi wa gari. Ndugu msikilizaji, dereva yeyote anayeendesha chombo cha moto kama gari lazima awe na uwezo wa kulikagua gari lake ili kuhakikisha gari lake linakuwa salama muda wowote. Ukaguzi wa gari umegawanywa katika makundi matatu au sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ukaguzi wa mwanzo. Sehemu ya pili ni ukaguzi wa kila siku, na sehemu ya tatu ni ukaguzi wa vipindi na mihula. Hivyo basi tutaanza na ukaguzi wa mwanzo. Katika ukaguzi wa mwanzo, dereva anapolipokea gari kutoka kwa agent, maana yake ni kwamba gari linapokuwa limetoka nje ya nchi, kwa mfano Japani, Uingereza au nchi yoyote ambako gari litakuwa limeagizwa kutoka kule, linapoingia hapa nchini ni lazima lipite mikononi mwa agent. Agent atafanya utaratibu wa kutoa gari bandarini, alafu atakukabidhi wewe mwenye gari. Sasa unapolipokea lile gari ni lazima ufanye ukaguzi wa vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kabisa kwamba vifaa kama spare tire, je, tairi la ziada lipo? Ujiridhishe kwamba tairi lipo. Lakini pia spana kama ile wheel spanner. Wheel spanner ni spana ambayo inatumika kufungua zile nati za tairi. Je, ipo? Na uhakikishe pia toolbox ya vifaa vingine, zinakuwa spana na vitu vingine vipo. Baada ya hapo sasa, dereva pia atajiridhisha kwamba alama za gari zipo. Kwa mfano kuna alama ya tahadhari ambayo tunaita ni triangle. Triangle ile hutumika mara kwa mara gari linapopata breakdown, linapopata shida yoyote, dereva hupaki gari pembeni na anaziweka zile triangle mbele na nyuma. Zile ni alama za tahadhari zinazoweza kuwaelekeza madereva wengine au kuwajulisha madereva wengine kwamba ile gari iliyoko mbele pale lina matatizo. Kwa hiyo yule dereva atatafuta njia nyingine bila kusababisha hatari yoyote wala ajali yoyote. Jambo lingine ambalo ni lazima dereva aliangalie au yule aliyepokea ile gari akague ni kuhakikisha kwamba ile gari je, lina kizima moto, wanaita kwa Kiingereza fire extinguisher. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba ile fire extinguisher ni kifaa ambacho kinatumika kuzima moto kipo. Kama hakipo, maana yake sasa ni lazima uhakikishe hivyo vifaa unavipata kuviweka kwenye gari, kwa sababu endapo afisa usalama barabarani atakusimamisha ila ukague akakuta hivi vitu havipo, kwanza utastahili adhabu. Adhabu inaweza kuwa ni faini au vingine vyovyote kulingana na sheria za Tanzania. Baada ya kutazama hiyo sehemu ya kwanza ya ukaguzi ambayo ni inahusu ukaguzi wa mwanzo, twende sasa kwenye ile sehemu nyingine ya pili ambayo ni ukaguzi wa vipindi au mihula. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa mafunzo ya udereva ya New Vision VTC Driving School, hebu twende kwenye hiyo sehemu nyingine ambayo inahusu sasa, ambayo ni ukaguzi wa pili ambao unahusu mihula na vipindi. Katika ukaguzi huu wa mihula na vipindi tutazingatia mambo yafuatayo. Ukaguzi huu wa vipindi na mihula unahusu sana magari yale yanayofanya safari ndefu. Kwa mfano mabasi yanayofanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Kwa mfano gari linatoka hapa kwenda Kigoma, linatoka hapa kwenda Bukoba, Arusha na kadhalika. Huo ni umbali mrefu. Au malori yanayofanya safari kwenda Kongo, kwenda Zambia, kwenda Kenya. Hayo yote ni magari yanakwenda umbali mrefu. Sasa tunaangalia nini hapo? Tunaangalia hasa kwenye eneo la vilainishi. Vilainishi maana yake ni oili. Tunaposema oili maana yake tunasema ni mfumo wa ulainishaji. Kwa Kiingereza wanasema lubrication system, mfumo wa ulainishaji. Hivyo basi dereva atakapokuwa anakagua gari lake, anapojiandaa na safari, ni lazima ahakikishe anasoma kwenye ile speedometer yake. Pale atasoma ile inaitwa atasoma pale ile gari imefikia kilomita ngapi toka itoke kiwandani. Sasa ambayo tunaita ni odometer. Odometer ni mita ambayo inaonyesha kilomita ambazo gari limetembea toka lilipotoka kiwandani katika upya wake. Kwa hiyo na zile kilomita zile ndizo tunazitumia katika kujua ni wakati gani tubadilishe oili na ni wakati gani yani kwamba huu muda umefika sasa oili tunakuwa tuibadilishe kwa sababu itakuwa sasa imeisha ubora wake, tuweke nyingine. Sasa hapa kitu cha kwanza cha kufahamu ni kwamba tunatakiwa tujue kwamba ile oili ambayo tumenunua dukani tunatakiwa tuweke kwenye gari yetu yule manufacturer au mtengenezaji wa ile oili ameweka kwamba ile oili ikae kilomita, yani ikae kilomita 5,000 au 3,000. Maana tunapoweka oili kwenye gari kama magari madogo huwa tunaweka ile oili inatumika kwa muda kwa umbali wa kilomita 3,000, then tunaweza tukatoa ile oili tukaweka nyingine. Au pia kama ni kilomita 5,000 kama vile magari ya serikali wanavyofanya, wao wanaweka ile oili ambayo inatembea kwa kilomita 5,000. Kwa hiyo baada ya kilomita 5,000 maana yake tunabadilisha oili. Kwa hiyo kitu cha kwanza huyu dereva siku aliyobadilisha oili maana yake aliandika kwamba amebadilisha oili kwenye kilomita ngapi, ambayo ni odometer ngapi. Tunaita service at. Service at maana yake umefanya oil, umebadilisha ile oili yako katika kilomita ngapi toka gari tembee. Kwa hiyo chukua mfano kwamba gari yako Imeshatembea tangu imeanza imetoka kiwandani imefikia kilomita 30,000. Kwa hiyo ataandika ile kwamba service at 30,000 kilomita. Halafu ataandika next service at, kwamba service nyingine itafanyika kwenye kilomita ngapi? Kilomita sasa anachukua 5,000 jumlisha ile 30,000 anapata kilomita 35,000. Maana yake next service at 35,000. Sasa hapo dereva anakuwa anajua kabisa kwamba ikifika kilomita kadhaa mimi nabadilisha nini oil. Kwa hiyo sasa anapoanza safari, huu ndio ukaguzi wa muhula. Anapoanza ile safari anarekodi pale kwamba sasa leo natembea katika kilomita kadhaa, au juzi nilifanya safari katika kilomita zangu 5,000 zile ambazo natakiwa nifanye service, nimeshatembea labda kilomita 1,000, kwa hiyo nabaki na kilomita 4,000. Sasa anafanya safari ya Kongo, anarekodi pale. Akifika Kongo atajua kabisa kwamba nimetembea kilomita labda 1,000, kwa hiyo zimebaki kilomita 3,000. Atarudi tena Dar es Salaam, atafanya safari nyingine, yeye anakuwa tu anarekodi ili kwamba ajue kabisa kwamba ni wakati gani nitakapotakiwa kubadilisha hiyo oil ya engine. Sasa basi ikishafika kilomita 35,000 maana yake anajua kwamba sasa hapa naweza sasa kubadilisha oil ya engine. Kwa hiyo sasa hapo atabadilisha oil ya engine. Hilo ni eneo la engine. Na anapobadilisha oil ya engine maana yake anatakiwa abadilishe oil yenyewe pamoja na oil filter ya ile engine, vyote kwa wakati mmoja. Hapo sasa anakuwa amemaliza zoezi la kwanza. Ataendelea kuangalia kurekodi tena. Hapo sasa hatujagusa kwenye diff ya ile gari pamoja na gearbox ya gari. Mara nyingi watu wengi wanafanya mara mbili, kwamba kama kilomita anabadilisha engine oil kila baada ya kilomita 5,000, basi gearbox anaweza kubadilisha kila baada ya kilomita 10,000. Kwa hiyo atakachofanya kwamba atakapobadilisha engine anaandika pale kwamba kwenye service card pale atakuwa amejaza kwamba nimebadilisha engine oil peke yake na filter peke yake, kwa sababu ile service card inakuwa inaonesha parts zote za gari. Kwa hiyo ulichokibadilisha unaweka tiki, unaweka tiki. Kwa hiyo baada ya kutembea kilomita 5,000 tena atapaswa sasa kubadilisha vyote, atabadilisha engine oil, atabadilisha gearbox oil, atabadilisha na diff oil. Hapo sasa unakuwa umekamilisha ukaguzi wa muhula au vipindi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa New Vision na mfuatiliaji wa New Vision City Driving School, jambo lingine sana linalofuata hapo baada ya kumaliza kipindi cha kwanza, tumesema ukaguzi wa kwanza ni sehemu ya kwanza ni ukaguzi wa mwanzo, alafu sehemu ya pili tumesema ni ukaguzi wa vipindi au mihula. Tunakwenda ile sehemu ya tatu ambayo ni ukaguzi wa kila siku. Dereva makini na dereva ambaye amekwenda shule akafundishwa vizuri kama New Vision tunavyofanya kuwaelekeza wanafunzi wetu, anatakiwa ajue namna ya kuikagua gari na afanye hivyo kila asubuhi. Kwa kufanya hivyo kila asubuhi, maanake unaiweka gari lako katika mazingira salama na utendaji kazi ambao wenye tija. Sasa tunatazama ukaguzi wa kila siku. Ukaguzi wa kila siku, lile gari lako unaligawa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni bodi lenyewe, yani kwa nje ya gari unavyoitazama gari. Sehemu ya pili sasa unazungumza kwenye bonnet. Kwenye bonnet tunazungumzia eneo ambalo kuna engine. Ile engine inafungwa na vitu vyake vinavyoizunguka engine. Lakini pia sehemu nyingine tutazungumza ndani ya gari, dereva anapokaa pale kwenye gari anataka kuliendesha. Sasa tunapozungumza nje ya gari tunazungumzia bodi lenyewe pamoja na matairi yake. Bodi la gari lina vitu vyake pale. Ukilichunguza kuna bodi lenyewe, lakini pia bodi lenyewe lina taa mbalimbali, kuna side mirror pale kwenye bodi, kuna vioo vya bodi lenyewe, Kwa maana ya vya milango, vya mbele na nyuma, lakini pia kuna na vitu vingine mbalimbali vinaweza kukaa kwenye gari, inategemea na gari lenyewe na namna limeandaliwa. Kwa hiyo sasa, lakini pia kuna matairi. Kwa hiyo dereva anatakiwa kila siku, na tena ukaguzi huu unaweza ukafanyika zaidi ya mara moja kwa siku, inategemeana na mazingira ambayo umekwenda. Kwa mfano, wewe umeendesha gari, umekwenda mahala fulani, umepaki, unaingia ofisini, hasa mjini Dar es Salaam. Mjini Dar es Salaam ukipaki gari nje ukaingia ndani, gari lako linakuwa kwenye mazingira mbalimbali. Kuna magari mengine yanapita hapo, lakini pia kuna watu ambao pia hawana tabia nzuri. Unaweza ukaacha gari ukakuta side mirror haipo. Unaweza ukaacha gari pale ukakuta gari lingine limechuna gari lako, wewe hukujua. Lakini pia unaweza kukuta taa haipo, unaweza kukuta vitu kama hivyo vinatokea tu mara nyingi. Kwa hiyo kila unapoenda kwenye gari lako, ni vizuri ukaenda ukalizunguka gari lako ukaangalia, je, matairi yako yana upepo wa kutosha? Na kama matairi yana upepo wa kutosha, unaona tu kwa macho, kwa sababu yale matairi yanao mgandamizo, na mgandamizo ni lile bodi lenyewe. Kwa hiyo na bodi lenyewe nalo lina vitu vyake. Kwa hiyo hiyo ndio maana muhimu ya kukagua gari lako kwa nje. Sasa tuanze kwenye lile bodi lenyewe. Bodi lenyewe unaangalia kama bodi lenyewe liko salama, halijachunwa na chochote kama ulivyoliacha jana. Lakini pia utaangalia vitu vyote vilivyo kwenye bodi lako kama vile taa. Je, taa za magari, taa zako zote ziko sawa, hazijavunjika, hazijavunjwa na chochote? Je, side mirror zako zote ziko vizuri? Ukijiridhisha kwamba pati zote za gari lako ziko salama, basi unaweza ukaangalia matairi yako. Unazunguka tu gari lako mara moja, ni tendo tu la kuzunguka mara moja, umeshamaliza. Kwa hiyo utaona matairi yako yana upepo, yako vizuri. Lakini pia unapokagua matairi yenye upepo hususan asubuhi, unatakiwa pia uangalie na spare tairi yako. Je, iko salama, iko vizuri na upepo wa kutosha? Kwa sababu unaweza ukafanya safari ukapata shida ya tairi njiani, ukakuta kumbe tairi lako la spare haliko vizuri, halina upepo wa kutosha. Kwa hiyo pale utapata shida sasa kupata msaada wa kuweza kutengeza tairi lako na kuweza maeneo mengine mafundi wa tairi wanakuwa wako mbali sana. Kwa hiyo itakupa shida kidogo. Kwa hiyo sasa baada ya kujiridhisha kwamba ukaguzi wa nje uko vizuri. Na kwa nini lazima tuhakikishe kwamba uko vizuri? Kwa sababu gani? Kama utakuwa umepaki gari mahali ambapo sio nyumbani kwako, halafu uharibifu ukafanyika, kwa mfano taa au side mirror, hasa taa ikachukuliwa au chochote ikachukuliwa ambacho wewe hutakigundua mapema, maana yake utakapokwenda eneo lingine ukapaki gari lako, then ukaja ukagundua kwamba kuna uharibifu kwenye gari lako, maana yake kuna uwezekano wa wewe kuwahusisha watu wengine kwenye uharibifu wa gari lako wasiohusika. Kwa mfano, umeenda mpaka nyumbani, ukapaki gari nyumbani, asubuhi unaangalia unakuta either taa ilinyofolewa, unaweza ukamkamata hata houseboy wako au mtu yote anayeishi kwako ukafikiri ni mwizi au ni nani, kumbe uharibifu ulifanyika eneo lingine, ila wewe hukuwa makini. Baada ya kuangalia vizuri ukaguzi wa nje kwenye gari lako, sasa twende kwenye bonnet. Kwenye bonnet ni wapi? Kwenye bonnet ni mahala ambapo injini yako inafungwa. Injini inapofungwa pale, tunaona kabisa kwamba kuna vitu vingi pia vinazunguka injini ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Kitu cha kwanza kwenye injini yako tuangalie kwanza mfumo wa upozaji. Mfumo wa upozaji, ndugu Mtanzania na mteja wa udereva na dereva mtarajiwa, maana kila mtu anatamani awe dereva, ni kwamba mfumo wa upozaji unahusisha rejeta. Rejeta ni tenki la maji, tenki la maji au tenki linalowekwa maji maalum au kimiminika maalum kwa ajili ya upozaji.
Watu wengi wanatumia maji. Maji sio mazuri sana kutumika kama upozaji, lakini vipo vimiminika maalum vimeandaliwa kutoka viwandani vinaitwa coolant. Kwa hiyo lile tenki ambalo ni rejeta tunaita, lakini lenyewe sasa linakuwa na kifuniko. Kile kifuniko ushaifungua unaweza ukajaza coolant yako. Ile coolant yako sasa ndiyo kazi yake sasa inakuwa inaipoza ile injini, kwa sababu injini inapokuwa inafanya kazi inatengeneza joto jingi sana. Sasa ile joto inatakiwa lipunguzwe, maana haliwezi kuondolewa, joto lazima liwepo. Sawa tuna mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu hauwezi kuwa baridi wakati yeye ni mtu yuko hai. Mwili wa binadamu lazima uwe na joto. Kwa hiyo hata rejeta joto la injini lazima liwepo, lakini lipunguzwe kwenye kiasi ambacho kinatakiwa, kinastahili. Likizidi zaidi ya hapo, utaharibu vifaa vingine kwenye engine kama vile cylinder head na kadhalika. Kwa hiyo basi lazima dereva ahakikishe ile rejeta inayo coolant ya kutosha. Na ule mfumo wa upozaji unaambatana na nini? Unaambatana na reserve tank. Kunakuwa na tenki la ziada. Kwa hiyo dereva yeye lazima ahakikishe tenki la ziada lile lina kimiminika kile, yani kwa maana ya ile coolant, kwamba kuna coolant pale either robo tatu ya ile tank, halafu sasa huku nako, kwa sababu gari inapokuwa inafanya kazi automatically yenyewe tu, yani ile coolant itakuwa inakuja kujaza pale kwenye rejeta. Na unapokuwa unafanya kazi pia ule mvuke nao utakuwa tena unarudi. Kwa hiyo unakuta ni mfumo ambao una balance. Kila utakapo utashanga tunapofungua ile cap yako ya rejeta au kifuniko, unakuta tu coolant iko level. Ni kwa sababu huu mfumo uko vizuri kutoka kwenye reserve tank. Kwa hiyo dereva lazima uhakikishe kila asubuhi unaangalia pale, unafungua ile kifuniko cha nini cha rejeta yako. Ukishafungua unaangalia kwa macho yako, unaona ile coolant iko level. Ukishaona coolant iko level, wewe unakuwa na amani, unakwenda hatua nyingine. Engine pia inapokuwa inafanya kazi, ujue kuna msuguano wa vyuma vile. Sasa ule msuguano vile vyuma ni lazima tuondoe, tupunguze. Yaani manake lazima tuweke kimiminika kingine kinaitwa oil. Oil kazi yake ni kuondoa ule msuguano, kuondoa ule msuguano ili vyuma visugane vyenyewe kwa vyenyewe ukaharibu gari lako. Kwa hiyo basi mfumo huu unaitwa ni mfumo wa ulainishaji, kwa Kiingereza unasema ni lubrication system. Ni mfumo ambao ni muhimu sana kwa gari, kwa sababu mfumo huu pamoja kwamba ni ulainishaji, unalainisha vile vyuma vinavyosuguana, unaondoa msuguano, lakini pia unasaidia pia kwenye upozaji, unasaidia kupunguza joto la injini pia. Kwa hiyo unasaidiana na mfumo wa upozaji ambao ni unatumia rejeta. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo sasa ni lazima pia dereva akague vizuri kabisa, vizuri kabisa hiyo nani oil. Kwa hiyo unapokagua unafanyaje? Ukishaenda pale kwenye engine utaona kuna stick. Stick kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wanasema kifimbo. Yaani sasa ile fimbo au stick ile sasa unaichomoa. Ile stick ukishaichomoa kule imewekewa alama. Kwa chini hapa imewekewa alama L, manake low, yani kiasi cha chini kabisa cha oili kuwepo kwenye engine yako. Halafu juu imeweka F. F maana yake full, yani kama engine yako inaingia inawekwa lita 4 za oili au lita 6 za oili au lita 5 za oili. Maana yake inapokuwa ni full, maana yake tunazungumzia kwamba lita 6 za oili ziko zote. Unapokuwa ni low, maana yake zile lita 6 hazipo. Sasa kitaalamu nashauriwa hivi, unapokuta iko low, Huruhusiwi hata kuwasha gari, unatakiwa uongeze oili kwanza. Lakini pia oili itakapokuwa katikati ya low na full, hapo unaweza ukaendesha gari lako kutoka mahala mpaka kwenda mahali pengine, alafu ukafanya utaratibu wa kujaza ile oili mpaka kwenye full. Oili inapokuwa iko full, maana yake pale dereva unaweza kuwa na amani sasa kwamba injini yangu ina oili ya kutosha na mfumo wa ulainishaji unakuwa ni full kabisa, hauna shida yoyote. Lakini pia tuangalie oili ya engine ni ya namna gani, au unaitambuaje, au unapoenda dukani kuinunua unatamkaje, unaulizaje? Hii oili ya engine inaitwa ni namba 40 wanaita, wakati gearbox inatumia oili namba 90. Kwa hiyo 40 engine, halafu gearbox namba 90, halafu oili ya diff, diff oili yake ni namba 140. Na tamka hayo maneno ili kwamba dereva usije ukachanganya unapoenda kununua. Na unapoenda kununua engine oil pia ni lazima umwambie yule anayekuuzia kwamba mimi gari yangu inatumia diesel, lakini pia au gari yangu mimi inatumia petroli. Kwa hiyo anapokupa ile oil, akupe oil kwa ajili ya engine ya petrol engine au diesel engine. Kwa hiyo na ile container la ile oil inakuwa limeandikwa oil kwa ajili ya diesel engine au petrol kwa ajili ya au oil kwa ajili ya petrol engine. Kwa hiyo hivyo vitu usivichanganye, lazima uviweke vizuri. Lakini pia tunapozungumzia kwamba kwa magari ya automatiki, maana yake ni kwamba magari ya automatiki gearbox yake haitumii oili namba 90. Huo ndio utofauti wa gari ambalo ni manual na gari ambalo ni automatic. Gari ambalo ni manual, engine oil namba 40, gearbox oil namba 90, differential unit ambayo diff inafungwa inawekwa oil namba 140. Wakati gearbox ambayo ni ya gari ya automatic tunatumia hydraulic, na hizi hydraulic zinatofautiana kulingana na mtengenezaji. Kwa hiyo ni lazima ujue ni aina gani ya hydraulic ambayo inawekwa kwenye gearbox ile pale. Halafu pia kitu kingine cha kukagua, sehemu nyingine ya kukagua kwenye engine, kwenye bonnet pale, lazima uangalie power steering. Sasa kama hiyo gari inatumia mfumo wa power steering kwa ajili ya usukani, ili usukani uweze kukata kwa urahisi, kama unatumia mfumo wa power steering lazima ukague ile hydraulic fluid ambayo au kile kimiminika ambacho kinawekwa mle ndani, je, kipo kimejaa? Lakini pia kuna magari mengine hayatumii mfumo huo. Kwa mfano magari ya Suzuki. Suzuki wao wanatumia tu mechanical. Ni mechanical system, lakini steering yako inakuwa laini vile vile. Huhitaji kuweka fluid ya aina yoyote wala nini. Hizo ndizo tofauti za haya magari ya Suzuki wao wanavyofanya na magari mengine kama Toyota na kadhalika, wanatumia mfumo wa steering, ni mfumo wa unaotumia hydraulic. Kwa hiyo lazima uhakikishe unakagua kile kimiminika cha hydraulic kama kipo, ili usije sasa ukatembeza gari alafu kile kimiminika hakipo, maana yake utaua ile pampu yake. Ukiwa ile pampu yake utapata shida sana, kwa sababu usukani utakuwa ni mgumu kuliko kawaida. Kwa hiyo hutaweza kuendesha ile gari kwa raha tena, utaendesha kwa shida sana. Kwa hiyo ni lazima dereva aweze kuyatazama mambo hayo. Jambo lingine ambalo dereva anatakiwa liangalie ni terminal za betri.
Terminal za betri ni lazima ahakikishe anazikagua. Kwa mfano, betri kwa kawaida inakuwa na terminal ya chanya, halafu na nyingine terminal ni ya hasi. Hasi ile inaungwa kwenye bodi, lakini ile chanya inaungwa kwenye mifumo mingine yote ya kiumeme. Kwa hiyo basi, ile mara nyingi magari, unapoagiza gari kutoka Japani linakuja hapo, kutoka nchi yoyote inapokuja hapa gari hapa, utakuta terminal ile ya chanya inakuwa ina cover lake. Cover lake manake ni cover linakaa pale kwenye terminal ili kwamba ikitokea chochote kinachoweza kugusa hizi terminal mbili, chanya na hasi, wakati gari linafanya, wakati ile betri iko kwenye kazi, manake usije ikatokea short circuit ambayo itabomoa hii betri yako, itaiharibu betri yako kabisa, na unaweza pia ukasababisha kuunguza gari lako, kwa sababu ni short circuit kabisa ambayo inaweza kusababisha na mfumo wa umeme ukasababisha moto, kwa hiyo ukaweza kuunguza gari lako. Kwa hiyo ni lazima dereva ahakikishe kwamba hii terminal nyingine ya chanya imefunikwa kwa namna yote, hakuna mazingira yote ya kuweza kuwepo na mgusano wowote kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo basi dereva ni lazima ahakikishe ameangalia hiyo terminal. Jambo lingine ni kwamba dereva pia lazima ahakikishe anaangalia, anakagua mfumo wa breki. Mfumo wa breki inamaanisha mafuta ya breki. Breki tunazozitumia kwenye magari kwa sasa ni mfumo ambao ni unatumia hydraulic system. Kwa hiyo ile hydraulic system maanake kunakuwa na container la kuweka, kunakuwa na master cylinder. Master cylinder inakuwa na container ambalo tunajaza ile mafuta ya breki. Sawa? Yale mafuta ya breki sasa na yenyewe ukifungua kwenye kile kifuniko cha ile container lenyewe, wanakuwa wameandika jina la mafuta ya breki ambayo unastahili kuweka kwenye gari yako. Kwa hiyo unataka ukisome pale, ukishakisoma basi unaweza sasa kwenda wapi? Dukani, ukasema mimi nahitaji mafuta ya breki ya aina fulani, kama ni dot 4, kama ni dot 3, kama ni dot 2, basi utapewa ile dot 4, halafu wewe unakwenda kuweka. Kwa hiyo lazima hakikishe kwamba ile container la mafuta ya breki limejaa mafuta ya breki ili kuepuka usumbufu au hatari ambayo unaweza kukutana nayo baada ya kuishiwa kukuta kwamba mafuta ya breki sasa hayapo kwenye mfumo, kanyaga breki kwenye spidi ukafanya ajali mbaya, then kusababisha hasara ya mali zilizo kwenye gari au gari lenyewe au wewe mwenyewe kuweza kupata hatari na kuweza aidha kuumia, kufa na kadhalika, au kuhatarisha hatari kwa watu wengine, watumia barabara na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima dereva ahakikishe container lile limejaa mafuta ya breki. Jambo lingine, kama gari lile sasa ni manual, kama gari ni manual, manake lazima dereva ahakikishe anaangalia mfumo wa clutch. Mfumo wa clutch kwa mfano kwa magari mengine mengi tukiondoa Suzuki. Suzuki wao mfumo wa clutch wanatumia mechanical, wanatumia cable. Kwa hiyo unapotumia cable maana yake huhitaji tena kuwa na clutch fluid. Clutch fluid haihitajiki. Lakini kwa magari mengine mengi mfumo wa manual unatumia clutch fluid. Na clutch fluid ile ni sawa tu na brake fluid. Yaani yale mafuta ya brake na mafuta ya clutch ni aina moja. Kwa hiyo magari mengine yanatumia container moja, yani master cylinder hiyo hiyo moja ina control kote. Ina control clutch system na brake system. Kwa hiyo unaangalia kwenye point moja. Magari mengine kama Pajero na kadhalika, wao wanakuwa wametofautisha. Mfumo wa clutch unajitegemea na container lake, alafu mfumo wa brake unajitegemea na container lake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo dereva lazima avitazame vyote, na vyote viko mahala penye bonnet. Mwisho kabisa, Vitu vingine ambavyo dereva anatakiwa angalie sasa, ameshamaliza kwenye boneti, anafunika boneti lake, anahamia pale kwa dereva, nafasi ya dereva. Unapokaa kama dereva, kuna vitu vingine lazima vikague, lazima uvikague. Kwa mfano unaweka, ukishakaa dereva kaa pale, anatakiwa afanye vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, anatakiwa aweke switch on. Akiweka switch on ile ufunguo wake, anaweza akaona dashboard ile, taa zinazowaka pale. Kwa mfano unaweka switch on, labda unaangalia taa zote unaziona, je, taa ya oili, taa ya betri, vyote uvione. Akishaviona anasema viona, atest honi, je, honi yangu inalia? Akisha test honi inalia, anakuwa na amani. Then ana test brake. Brake ile unapokanyaga ile pedal, lazima pedal ile imove, lakini ukiachia lazima ipande. Maana yake lazima iwe na spring, return spring. Ile return spring inaifanya ile brake kanyaga, alafu then inarudi kwenye position yake, ili isubiri tena utakapokanyaga tena. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha muhimu dereva kukutest. Unaweza kanyaga kumbe brake inakaa kule kule. Umeona kitu hicho ni cha msingi kuangalia. Yaani ile pedal lazima iwe free, iwe na free movement, iwe na ni free pedal movement, inawe kwenda afu inarudi yenyewe. Kitu kingine cha dereva kuhakikisha ni kuhakikisha indicator zake zinafanya kazi. Je, indicator zinafanya kazi? Sasa kama zinafanya kazi, anakuwa na uhakika wa kusafiri, kwa sababu unapokuwa barabarani ni lazima uhakikishe unatoa ishara. Indicator zinakuwa kwenye ishara, kwa hiyo unakuwa umekamilika. Lakini pia lazima dereva atesti tire brake. Unapokanyaga brake, je, inasoma nyuma? Kwa sababu unaweza kukutana na afisa usalama barabarani, yeye atakapokusimamisha, kitu cha msingi anaweza akakwambia tu hebu washa taa za hazard tuone, hebu washa taa za indicator tuone, hebu kanyaga brake. Anaangalia kama kweli nyuma taa za brake zinaonyesha, kwa sababu taa za brake kutokuonesha maana yake unaweza kusababisha hatari pia. Unaweza ukakanyaga brake kwa nyuma asizione akaja akakugonga. Pia lazima dereva ahakikishe wiper zinafanya kazi. Je, wiper zinafanya kazi? Atesti wiper zake zinafanya kazi. Lakini pia atesti taa zote za gari lake. Je, taa zote za gari zinafanya kazi? Kama taa zote zinafanya kazi, sasa dereva hapo unakuwa umekamilisha ukaguzi wako. Unaweza sasa ukaanza au ukafanya safari yako kwa plani uliyoiweka kwa uhakika kabisa bila tatizo lolote. Somo letu limefikia mwisho mahali hapo. Bila shaka ndugu msikilizaji, umeweza kusikiliza mwenyewe na kuelewa sasa kwamba sasa hivi unaweza kujua sasa gari lako unalikagua kuanzia wapi mpaka wapi. Na nafikiri cha msingi sasa ni kuhakikisha unakuja tu New Vision VTC Driving School ili tuweze kufundisha tu vizuri udereva, kwa sababu tunafundisha kisasa zaidi, kidigitali. Kidigitali. Masomo haya yataendelea, utaendelea kuyaona mengi. Wanafunzi wetu sisi wanachokifanya ni kwamba mwanafunzi yule ambaye hana muda kabisa wa kuja darasani bado anaweza akapata masomo yote kupitia kwenye media yetu ambayo ni The Judges Media. Kwa hiyo hana shida yote, atapata masomo yote kama wanavyopata wengine darasani, kwa sababu kuna wanafunzi wetu wengine wanakuwa busy sana kuliko kawaida, Jumamosi wapate nafasi. Kwa hiyo wewe ambaye upate nafasi usio na wasiwasi. Cha msingi ni kusubscribe kwenye channel yetu ya The Judges Media ili uwe unayapata hayo masomo. Lakini pia unapojiandikisha kwetu hakikisha umetoa namba ya WhatsApp ambayo tunaingiza kwenye grupu, ambalo sasa wewe ukishakuwa kwenye grupu basi kila masomo tunakuwa tunaweka kwenye grupu, afu wewe unaweza ukafuatilia tu ukasoma, basi ukaweza kufanya vitu vyote, ukafanya ukaguzi wewe mwenyewe tu ukafanya pale. Ukipata shida yote unaweza kumpigia hata mwalimu. Walimu wetu wako karibu na wewe kabisa. Wako karibu na wewe. Sasa basi nikwambie tu kwamba New Vision VTC Driving School tunaendesha mafunzo yetu, tunapokea wanafunzi kila siku na kila siku tunaandikisha watu na hatukusanyi watu, tunaanza mafunzo siku hiyo hiyo. Hivyo basi tukaribishe tu kwenye branch zote za New Vision VTC Driving School ambazo ziko mahali popote ulipo wewe. Kanuni yetu ni kwamba ulipo tupo. Branch zetu ziko mahala hapa. Utaenda Banana, utaenda Gongo la Mboto, unaweza ukajiunga Moroko, unaweza ukajiunga Magomeni Usalama, unaweza ukajiunga Kigamboni pale Maweni ya Kijaruba au Kigamboni Feri karibu na kanisa la KKKT. Unaweza ukaja Lumumba shule ya msingi Mnazi Moja, unaweza ukaja Holland House hapa Samola mkabala na KCB Bank. Unaweza ukaenda pia Tandamti Kariakoo, lakini pia Samola Kevin House, mahala penye Discount Supermarket ni jirani na Azania Bank au karibu na sanamu ya askari. Niwakaribishe wote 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 Watanzania wote, karibuni kutoka mikoa yote tunakaribisha. Lakini pia unawezaje sasa kutupata sisi? Unaweza kutupata kwa kusubscribe kwenye channel yetu ya The Judges Media au kwa kwenda Instagram na kuandika New Vision utatuona, au nenda kwenye Google andika New Vision VTC Driving School utatuona, au kwa kupitia website yetu. Ukienda tu Google kaandika New Vision VTC utatuona. Tuna website nzuri ambayo taratibu zote ziko pale. Unaweza kupata hata fomu ya kujiunga, unaweza ukajua gharama za ada zetu, kila kitu unaweza kupata pale. Lakini pia Facebook, ukienda Facebook andika New Vision utatupata. Niwakaribishe wote, karibuni sana. Namba ya simu 0783 84 70 04. Karibuni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.